Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya mazingira natoa wiki 3 wenye mifugo yao wote waweze kuiondoa katika bonde la Ihefu. Tena hii kwa hiari, licha ya operation inaendelea, lakini wenye mifugo yao ambao imeingia kabisa katika lile bonde la Ihefu, ndani ya wiki 3 waiondoe kwa hiari yao wenyewe. Wakati huko operation inafanyaje? Inaendelea. Baada ya wiki 3 mawaziri tutapokutana hapa, inawezekana tukawa na maamuzi mengine magumu ambayo wengine tutasimamia kabisa moja kwa moja sheria inasemaje yule, kwa sababu tunasema hapa ni uharibifu wa wetland, uharibifu wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo tutawatreat watu hao kwa mujibu wa sheria ya mazingira kwamba ni waharibifu wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tusitakane ubaya. Sheria ya mazingira, mtu yoyote anafanya uharibifu wa vyanzo vya maji, maana yake ina taratibu zake ya sheria ya mazingira. Kwa hiyo niwaombe wale wafugaji wote walioingiza mifugo yao katika wetland ya Ihefu, ndani ya wiki 3 waiondoe mifugo yao kwa hiari yao wenyewe. Baada ya hapo, sheria ya mazingira katika swala zima la kulinda vyanzo vya maji vitaenda kuchukua hatua yake kama inavyostahili.